Hamisi kwa taarifa hiyo. Wafanyabiashara pamoja na wawekezaji kutoka Urusi wakiongozwa na waziri wa viwanda wa Urusi Denis Manturov wanatarajiwa kuingia nchini kesho kwa ajili ya kutembelea na kuangalia fursa ya uwekezaji katika nyanja mbalimbali zikiwemo za madini, gesi, kilimo na nishati. Ifuatayo ni taarifa zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, Katibu Mkuu Wizara ya Viwanda na Biashara Profesa Adolf Mkenda amesema wafanyabiashara hao pia wataangalia katika uwekezaji wa usafiri wa anga, viwanda pamoja na kilimo kutokana na Urusi kupiga hatua kubwa katika sayansi na mapinduzi ya viwanda.
Maeneo makubwa ambayo ujumbe huu unataka kuiangalia ni maeneo ya nishati, madini, kilimo, usafiri, ikiwa ni pamoja na usafiri wa anga. Kama mnavyojua, Urusi ni taifa kubwa sana katika teknolojia ya usafiri wa anga.
Mmoja wa wawakilishi wa wawekezaji hao kutoka kampuni ya usafirishaji ya B2B Export ya nchini Urusi, Ektaria Diachenko, amesema Tanzania ni miongoni mwa nchi yenye fursa kubwa za uwekezaji, huku pia akielezea nia ya Urusi katika kuimarisha uhusiano wa kiuchumi na kibiashara.
We are happy to continue fighting now for prosperity of African people, and we want to contribute to the industrial development. We want to transfer technology. We want to help businesses to prosper, to grow.
Kipindi cha mwaka 90 hadi sasa hivi, yani mwaka 2016, tumesajili miradi 48 tu kutoka nchini ya Urusi inayowekeza kiasi cha takriban dola milioni 45.
Kutoka Dar es Salaam ni Kibwana Dachi.